Wamesapoti hii challenge. Tumekusanya 2,470,000 na kwa niaba ya mashabiki, wapenzi, wanachama wa klabu hii kwa kutoa zawadi kwako wewe na mimi kama mwakilishi tu kwa niaba na ukabidhi hapa msemaji mpe nani? Mpe golikipa Djigui Diarra. Hizi ni 2,470,000. Tulianza challenge jana saa 11 jioni na leo saa 6 kamili tumefunga challenge. Kwa hakuna mtu yoyote kunitumia fedha yoyote. Mimi nishafunga rasmi na fedha nimeshakabidhi kwa golikipa na msemaji. Kwa mtu ambaye atatuma usime, kwa sababu namba hii itaweka block ili watu wengine wasipate changamoto. Lakini kipekee msemaji, lazima niwashukuru watu ambao wametoa pamoja na changamoto zingine. Shukrani.
Sawa.
Asante sana.
Shika Jigi.
Asante, asante sana.
Basi, imetosha. Imetosha.
Asante sana.
Huyu kipa kaumia, sema asante, tumemaliza. Basi.
Nimefurahi.
Kipa mpeleke. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama, tumerudi salama, na katika yale malengo ambayo yalitupeleka Algeria hatujafanikiwa kupata pointi tatu, lakini tunasema alhamdulillah tumepata pointi moja, pointi ambayo kwenye Champions League hatua ya makundi ukipata away kwenye nchi kama Algeria una kila sababu ya kujipongeza. Mazingira ya mchezo yalikuwa magumu kutoka tunawasili siku ya mchezo mpaka tunaondoka. Mazingira yalikuwa magumu kwa sababu ya fakta mbalimbali. Kwanza, hali ya hewa ilikuwa ni changamoto. Umetoka huku nyuzi joto 30, 31, unakwenda taifa ambalo nyuzi joto inakuja mpaka 3 mpaka 4. Kwa hiyo ilibidi wachezaji wa adapt kwa haraka. Tulikuwa na siku mbili tu za kuadapt hiyo hali ya hewa na kufanya mazoezi kwenda kwenye mchezo. Lakini pia mazingira, of course, sasa hivi kwa uzoefu ambao tuko nao, hii haiwezi kuwa excuse. Unapokwenda nchi za Kiarabu, wakiwa tena wametoka kupoteza mchezo wao wa kwanza, lazima mchezo wa pili kuwe na vitu vingi. Mashabiki wao ni mashabiki ambao wana demand muda wote. Iko pati moja ambayo ni pati nzuri ya mashabiki wao na iko pati nyingine ni pati mbaya. Pati ambayo sisi wa Tanzania tunatakiwa tujifunze, tusipende timu zetu kwa maneno, tusipende timu zetu kwenye mitandao ya kijamii. Tufanye kama ambavyo nchi za kaskazini zinafanya zinapokuja timu zao. Yes, Kabylie wamekula chuma 4 mechi ya kwanza, lakini ndani ya masaa matatu tiketi zimeuzwa, zimemalizika, tiketi 55,000. Sio jambo jepesi, ni jambo ambalo inabidi na sisi jamii ya mpira wa Tanzania tujifunze kwenye mapenzi haya. Lakini upande mbaya ni upande wa vurugu. Na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki wa Yanga, nimeona mitandaoni wakijiapiza kwamba watalipa kisasi. Kisasi kizuri kwenye mpira kinalipwa kwenye pitch, hakilipwi kwa vurugu. Wametufanyia vurugu, lakini mambo ambayo yameshamalizika. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, hapakuwa na madhara yoyote. Hakuna mtu ambaye yani nimetua tu simu zinaanza kuita.
Mambo mengi.
Nani?
Unaweza kuta jasusi huyu.
Taarifa mpya.
Kimsingi imeniuma, tutazungumza lakini imeniuma sana. Mkutano umeanza mpaka umeisha, nipo angani, sina internet. Sijui kilichoendelea. Kwa hiyo inawezekana sasa hizi jasusi anataka kunigia taarifa. Nitakuja kuwapa. Hamna taarifa za ndani, nitawapa, msio na wasiwasi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika mazingira haya. Lazima shabiki tujifunze kupenda timu zetu kwa vitendo, lakini tusijifunze kufanya vurugu pindi ambapo timu zetu zinatafuta matokeo. Leo hii nani anajua, pengine umejiweka kwenye hatari ya kufungiwa, kuna adhabu klabu zinapata. Kwa hiyo ni vurugu za muda, lakini madhara yake ni makubwa. Sasa hivi CAF faini zao ni kubwa sana. Kwa hiyo tujifunze, tumeumia, lakini tujifunze kuwa wastaarabu, wavumilivu. Sisi kisasi tukakilipe kwenye pitch.
Na pengine kuna hatua yoyote ambayo mmeichukua labda kupeleka barua ya malalamiko CAF?
Sasa sisi hatua namba moja ni tunapeleka malalamiko yetu kwa msimamizi wa mchezo, general coordinator ambaye yuko pale. Lakini tukio lilikuwa linahusisha usalama, maana yake kuna security officer wa CAF yuko pale. Wao wawili plus match commissioner wametuhakikishia kwamba hilo jambo wameliona na wanalishughulikia. Kwa hiyo sisi complaint ya kwanza ni kuwasilisha kwa msimamizi wa mchezo ambaye ni general coordinator, na amesema alifanyia kazi. Hatuomba kwamba wafungiwe au wapigwe fine. Hayo ni mambo ya kanuni, CAF wanajua wenyewe. Tunachoomba hapa sio kwa Yanga, kwa timu zote zinapokwenda kwenye mazingira haya ya nchi za kaskazini, basi kuwe na usalama zaidi wa kulinda wachezaji, kulinda maafisa. Nyie mmeona chupa zikirushwa uwanjani.
Hamjaona mimi nilivyokuwa napambana kukwepa chupa huku jukwani. Wale Waarabu ni kama wamemshuhudia Jackie Chan akiwa wa karibu, walikuwa wanatupa chupa. Unajua mimi sina kelele, tupa chupa nilikuwa nazikwepa. Ushaona ile movie ya Karate Kid ile? Nilikuwa napiga chupa zinapotea namna hii, nikawa wenyewe wamenipigia saluti, wamesema pamoja na yote lakini kile chuma mimi nimekwepa mawe Temeke, chupa ya maji nipiga vipa zikapita, lakini si jambo zuri.
Unajua mtoto atemeke.
Kwa hiyo tumeongea na wale wasimamizi wa mchezo waweze kulifanyia kazi.
Ali, kocha imekuwa ni muda mfupi, lakini mabadiliko yanaonekana ni makubwa sana.
Yes. Sasa huyu sio kocha, huyu ni sayansi ya mpira. Nyie mmekuwa mkisikia watu wakisema, wachambuzi wakisema kwamba football ni science. Football ni science. Science yenyewe ndo Pedro. Kwa hiyo huyu hahitaji muda mrefu. Anahitaji kuwa kwenye uwanja kuwaona wachezaji na kupanga vitu vyake. Na si ametuambia hata kwenye mahojiano yake, amesema ndio kwanza kama ni asilimia 25. Naendelea kujenga. Yes, ni asilimia 20. Ana wiki tatu tu hapa. Naendelea kujenga kitu changu.
25% Farabati amekufa.
Nasemaje? Kikishafika 100%, 100%, haya matatizo mlioyasikia ya afya ya akili
Yataongezeka.
yatakuwa makubwa maradufu.
Kama 25 iko hivyo, hamchagui kiwanja. Maanake tumeona New Amani, tumeona kule mnacheza kama mko kwenu. Ikifika 100 itakuwaje?
Ndio nimesema, kocha amesema sasa hivi anachokiandaa kama ni asilimia 25. Zikifika 100%, nimuombe waziri wa afya Daktari Mchengerwa, hospitali kama Mirembe zingesogezwa pale Kariakoo Msimbazi, ili tusipate shida ya kusafirisha watu. Zikifika 100 tu, matatizo ya afya ya akili maeneo ya Msimbazi yatakuwa mengi sana. Kwa hiyo hospitali ijengwe, basi isiwe kubwa, wachukue gorofa moja, floor moja tu iwekwe pale, wenye matatizo ya afya ya akili kwenye mpira wanaingizwa mule.
Lakini tunasema mpende jirani kama unavyojipenda.
Ah, mna jirani mwehu akapendwa.
Kama umesema ulikuwa kama unasema ulikuwa angani.
Jirani ashakuwa mwehu. Na nimeshangaa waandishi, kimsingi nimeshangaa sana hapa na hamjachukua tahadhari zozote. Hali ni mbaya ndugu zanguni. Kila mmoja atembee na kamba isipungua mita 5 6. Unaweza kukutana na mtu kumbe kashakuwa mwehu hujui.
Ya nini?
Piga kamba, toa taarifa polisi kwamba nimekutana na mtu ana shida ya afya ya akili, nimemtuliza hapa, mje mchukue mtu wenu. Wameshasema kwamba wako wengi. Sasa hii hali kwanza, mkutano umeendaje? Imeniuma sana, niwaambie ukweli leo.
Jadu akupe dondoo
Ninazo.
Jadu,
kidogo.
Mimi ninazo.
ulienda?
Mpe dondoo.
Kiukweli umeanza mpaka umeisha. Nimeunga ile internet ya angani na yenyewe inaenda slow. Yaani nimeumia kweli yani kuukosa huo mkutano klabu namba 5. Ya viti kama wapo kwenye kipaimara, ni kweli?
Mbona umeenda vizuri lakini
Umeenda vizuri mkutano? Ah, basi sawa. Mbona mnaguna?
Hebu tuzime taa kwanza tuombe.
Ah, mimi nasema hivi.
Tuombe dua.
Imefanyika dua kwa ajili ya kumtorosha mwenyekiti, wakaambiwa fumbeni macho.
Tuombe dua. Tuombe dua.
Ah, basi basi basi.
Fumbua tu. Fumbua mtu
Mashabiki tumeona kile ulichokifanya kwa Djigui Diarra na kuna andiko liliandika Instagram namna ambavyo alipambania timu.
Yeah.
Mipango washirikisha mashabiki wote sasa ambao huwa wanahudhuria uwanjani iko vipi?
Yeah. Mechi ya Fountain Gate ambayo itakuwa ni tarehe 4. Nitangaze tu rasmi kutokea leo. Hii Diarra aliyookota hapa leo hii ni hela ya maji. Hii ni hela tu ya maji.
utangulizi.
Maokoto yenyewe atayapata tarehe 4 pale KMC. Kwa hiyo wanayanga wote, kama uko mkoani unataka kumuokotesha Diarra, mtafute mwanayanga mwenzako kwa Dar es Salaam, mwambie nenda uwanjani, kibunda ndo hicho. Tutaingia pale siku hiyo na shangaa kaja lile kubwa lile.
Sio vile vibegi tena.
Shangazi kubwa lile Jumaa kwa tarehe 4 inshallah. Watu watajaza pale. Diarra sisi wenyewe jana mmemsikia pia rais wa Yanga. Sisi wenyewe hatujui kama tulisajili goalkeeper au tumechukua mwanachama mwenzetu wa Yanga. Pengine tulivyozindua tawi Bamako Mali alienda kuchukua kadi. Manake half time Diarra move moja ilitokea hapo Rukushani kama mnakumbuka golini pale. Tu alianguka vibaya, ukiangalia ile clip. Kwa hiyo enka ile ikaanza kuvimba. Kwa hiyo tunaporudi nyumbani, daktari baada ya kumcheki wakajiridhisha kwamba huyu bwana hawezi kuendelea. Sasa Msheri akatoka na goalkeeper, kocha wa goalkeeper kwenda kufanya warm up kwa ajili ya kuendelea. Lakini Diarra akatulia pale ndani, machozi akiwa wanamtoka kwenye kile kiti chake, akamwambia daktari, leteni hapa, wekeni dawa hizi punguza na uvimbe, kuona kama dakika 10 hivi, akavaa socks, akapiga bandage za kutosha zile plaster, akavaa kiatu, akawaambia naenda kufa kwa ajili ya klabu hii Yanga Afrika. Ikihitajika damu itoke leo, damu yangu itatoka. Kwa hiyo alivyorudi Djigui Diarra akarudi mtu mwingine. Alikuwa hawezi kupiga mpira Afrika. Niliona Afrika ikitokea anamuita Baka. Lakini walivyokuwa wakija Waarabu wanamkuta Djigui Diarra amezidi kuongezeka. Ile hasira ile kama ilimuongeza mwili hivi. Kwa hiyo akaa pale anaenea goli zima. Piga ni kupige. Yule kocha yule wa JS Kabylie tumeondoka Joseph tumeondoka pale, nafikiri ilikuwa ni drip ya tatu wamemwekea. Pressure ilikuwa juu mno. Baada ya kukosa goli dakika 96 akawa kuuliza makipa wangapi? Kaambia ni mmoja, Djigui Diarra huyo, screen protector.
Ali, kwenye nataka pengine unaweza ukatoa elimu hapa. Umezungumzia uzuri wa kundi lenu. Nikirecall hata msemaji wa Simba alisema Waarabu sio watu wagumu, ni vile tumekuwa tunafanyaje, tunakalili kwamba Waarabu ndio wagumu, lakini
Hata wa Angola sio wagumu, ndio maana sisi tulimshona Wiliete. Hata wa Angola sio wagumu. Na la mwisho, ndugu zangu waandishi wa habari, kuifanya hii ikae kwenye rekodi vizuri. Huyu nimeshuka naye huyu. Kuifanya hii ikae vizuri. Yanga Afrika tulimtoa Djigui Diarra kutoka Stade Malien Mali. Yanga Afrika tumemtoa Lassine Kouma kutoka Stade Malien Mali. Ni wajibu wetu kama wanayanga kuwaombea dua njema Stade Malien katika mapito yao ya kimpira. Tuko nao bega kwa bega. Yaani msimu huu kwenye makundi, kwa kuwa wakisema wenyewe hakuna mambo ya uzalendo. Mimi sasa hivi ndugu zanguni ni duma mtupu kutoka Bamako Mali. Hivyo tu watu hapo, mimi ni Mali mtupu na saa moja nipo kwenye TV. Yaani sasa hivi sifichi.
Yaani
Saa moja nipo kwenye TV na Wamali wenzangu tukiwashangilia Real Bamako.
una unasaba na Mali.
Diarra
Unadhani nini kitatokea?
Lassine huyu unaona eti kaona turubai anaweza kunatokea nini?
Manake wale mechi 22 hawajapoteza wale.
Kaka, ukiona turubai watu wameinamisha vichwa chini, ujue kuna eneo mtu kaenda na chepe na jembe kuchimba shimo. Sio la taka, kuna mtu anaenda huko. Nasikia raha eh?
Una enjoy.
Alafu matokeo mengine mazuri ni ya jana. Petro de Luanda kupata sare na Express de Tunis. Nyie hamjui mpira, mmefurahia. Ile sare ndo yenyewe maana yake Mwarabu atakuja hapa. Anasikia raha.
Ali hapo hapo kwenye uzalendo pia nimeona Azam pia amepotea dhidi ya Wydad
Sina uzalendo mimi. Nimefurahi pia jana. Jana ilikuwa nimefurahi pia.
juzi.
Nani Amrabat yule amewashona Azam.
Amrabat Nurdin.
Niliwaambia na ameingia kwenye vitabu vya historia. Thabit Zakaria Zaka Zakaria ndiyo msemaji aliyemaliza mwezi mzima wa 11 bila kushangilia ushindi. Mara ya mwisho Azam ameshinda mechi ni tarehe 23 kama sio 24 Oktoba. Yaani nchi haijaenda kwenye uchaguzi. Tumepiga kura, tumekipana, tumetulia, tumeanza vizuri. Azam hawajashinda mechi. Sana kocha sijui, lakini Azam hawajashinda mechi. Kwa hiyo nimefurahi Azam kufungwa jana. Na vile vile wakati nafuatilia nikiwa Bamako, nitafuatilia pia New Amaan Complex. Zetu Stellenbosch wako pale.
Wenzenu wale.
Nabadilika tu. Nikiweka Azam Sports 2 na kwa Stellenbosch, Azam Sports 1 na kwa Mali. Ni roho mbaya isiyokuwa na kificho. Sasa hivi tupo katika level hiyo kwamba sisi wakati makundi yamepangwa, walivyokuwa wanasema Yanga ni kama maiti inayosubiri kwenda kuzikwa. Maiti ndio hii sasa inashafuka, inaangalia wa kuondoka. Kwanza tunatazama na hatuna jamaa, tunatazama. Kwa hiyo Wamali wenzangu, nani tuongezee dua hapa, tuongezee dua Wamali hapa, ongeza dua
Tuko. Tupo.
Kuna Waarabu kidogo.
Naam. Ndio.
Wamali, twende dua ya Mali hiyo.
Dua ya Mali. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya Maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, wajalie Wamali wenzetu waweze kupata ushindi siku ya leo.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, wajalie Wamali wenzetu waweze kutupa furaha siku ya leo.
Amin. Amin.
Tuko na Wamali wengi hapa wa kutoka Mali.
Amin. Amin.
Djigui Diarra aweze kufurahi ushindi wa leo kwa ndugu zake watu wa Mali, ndugu zetu watu wa Mali.
Amin.
Mwenyezi Mungu tubariki.
Amin. Wamali wote. Hao unavyoona kuna kina Diakite hapa, wapo kina Diakite hapa.
Kina Keita.
Au wa South Africa nao
Kina Keita wako hapa.
Kimsingi tumeshatangaza rasmi roho mbaya yetu ya mwaka huu hatuifichi, ni dhahiri shahiri.
Yaani nyinyi watu wakitikisa kiberiti mnawasha moto.
Nyie si mliwahoji ya kuitikia viti vyeupe, ndo harufu ya pilau imeanza kutoka.
Moja kwa moja.
Haya, mlango ule kule. Haya jamani.
Pilau haliliki.
Yaani leo ndo nimethibitisha kwamba Yanga hatutaki kujifananisha na timu yote ya Tanzania. Sisi tuko mbali mno.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Mkutano uliofanyika leo, hata mimi kikao changu cha posa hakikuwa vile.
Yes.
Japo tu ndoa yenyewe ndo hivyo, lakini kikao changu cha posa kilikuwa kidogo kina heshima.
Sio kosa, ndio kikao hakina mambo mengi, kimenyooka.
Mambo mengi kikao anaongea tu mtu mmoja. Haya, kaa chini, nani wewe? Swali lako tukutane kwenye uchaguzi leo.
Jasusi yuko sehemu salama.
Taarifa atanipa zote.
Alafu ile kuhusiana na mambo 10 ulitoa ya basi ile kama wamejibu, hujatoa nyingine tena.
Taarifa. Sasa. Hapana. Kwa mfano basi. Leo ni tarehe ngapi leo?
30 Novemba.
30 mwezi wa ngapi? 11. Maana yake ahadi ilikuwa kama sio mwezi wa 10 wa 11. Mwezi unaisha lini? Kesho leo. Leo. Kwa hiyo kesho tunakumbushana tena. Bwana, miezi miwili ya ahadi. Iliza. Hivi waandishi na nyie sometime mwe mnawasaidia hawa watu. Iliza basi. Mtu kama akashindwa kutoa jezi nyingine mpaka wameenda kununua plasta kuziba nembo, ataweza kuleta Iliza kweli? Uko mbali, ataweza kujenga uwanja?
Mbali sana.
Kwa mlichokiona kwenye mkutano leo, basi lipo alipo nyinyi waandishi.
Hapo tayari imeisha hiyo.
Yaani likija apande nani? Waliokimbia mwisho wa dua au waliobakia kula ubwabwa? Maanake unajua hawa nyinyi waandishi hamniwapeni siri. Hawa walitegesha tarehe ya leo makusudi kabisa, wakiwa wanaamini kwamba wangeshinda mechi ya Waangola, alafu leo akifika kikao cha dakika 2 tukaipambanie timu yetu Mali. Mungu akapindua ile, wakashonwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo leo ajenda zikawa zimeyeyuka. Nani aanzishe kikao ndio ikawa mtihani. Lakini wahakikishie ndugu zanguni, tupo nao sambamba mpaka atapofika mavumbini. Yaani hatuwaachi. Na naenda nyumbani natulia, jasusi atanipa mkeka wote wa kikao na nitatoa taarifa zote. Taarifa ya kwanza ni matokeo. Jambo ninaweka nalo leo ndugu zanguni, leo nitafurahi. Yaani ninaweka 100%.
Zile robo mmeanza nazo mechi iliyopita.
Nasemaje? Leo yani hii clip kateni, ninahakika ikifika adhana ya insha. Yaani kabla hata kipindi cha pili adhana ya insha, mimi nishafurahi. Kwa sababu ndugu zetu wanatafuta goli na mtu akufunga goli ndio amesema kwamba yaani kuna clip msema anaongea kwamba huyu toka amehusishwa na Yanga hatumuelewi.
Kaachwa Dar es Salaam.
Niliwaambia mapema watu hawa Kalagabawa hawaelewi. Unajua hawa sasa hivi wapo kama nazi, macho matatu hayaoni. Niliwaambia jina langu mimi naitwa Eli Kamwe, wakasema we Eliza. Ah, kiko wapi sasa? Walinijia juu na mapanga, we Eliza tu wewe. Nikasema haya, niepushe malumbano, nikaa kimya. Sasa hivi mchukueni, hatumtaki. Hatumtaki. Kaeni naye sasa. Si mninyang'ania, bakini naye sasa.